Mmaliza. Nikajua umenisimamishia jambo la maana sana. Kumbe ni kuhusu kupenda. Mwenzio sifuatilie hayo mambo. Niko mbali nayo na siyataki. Tena ukome kunifatafata. Ukome kuanzia leo.
Nuru.
Ona unapenda usipopendwa moyo, ona unateswa moyo, una cha kufanya moyo, umebaki doro moyo moyo.
Tena ole wako babako akija umwambie sijui babako sijui nani huyu. Ole wako.
Furaha mwanangu, nafurahi sana kuona unavyomsaidia saidia mama wako vyombo hapa. Hakika mtoto wangu unanifurahisha. Na wewe ndio mlisi wa baadaye ambao utakayenilisi. Da. Najivunia mno kuwa na wewe mwanangu. Furaha, mbona kama unalia? Shida nini? Kitu gani kimekukuta mwanangu? Niambie basi Furaha. Kitu gani kimekukumba? Mimi ninavyoongea hapa nikajua labda mtoto una furaha. Kumbe una machozi. Niambie basi mtoto wangu. Wewe Mwinga wewe. Wewe Mwinga. Na Mwinga. Mbona mtoto analia?
Machozi yake mimi hayanihusu.
Na Mwinga mke wangu, kama unavyojua huyu mtoto ndio faraja yetu sisi mke wangu.
Na Mwinga mke wangu, huyu mtoto ndio faraja yetu. Sio faraja yangu mimi, ni faraja yako wewe. Mwasiego. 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 Nimekuita mara tatu Mwasiego. Ukitaka furaha yangu ya mimi na wewe irudi humu ndani kama zamani, nataka tutafute mtoto wa kwetu wa mimi na wewe. Ndio tulee, sio kulea mtoto wa mtu. Nimechoka Mwasiego.
Wa Latifa, Latifa, fanya haraka njoo. Uje na maji ya kunywa, fanya haraka. Vipi mdogo wako hajakusumbua leo kabisa?
Mama, mimi mtoto nilimlaza hapa.
Unasemaje?
Mtoto mimi kweli mama nilimlaza hapa.
Kama ulimlaza hapa mtoto yuko wapi? Unasemaje wewe?
Mtoto mama mimi nilimweka hapo.
Kama ulimlaza hapa mbona simuoni?
Mama, mimi nilichukua kuni nikaenda kupeleka ndani kwa sababu nimeachia nichochee tu ndani mama.
Wewe Latifa wewe. Latifa, usimchanganye nakwambia mimi namtaka mtoto. Hivi unajua uchungu wa mtoto wewe? Unajua watoto tunapata wapi? Wewe. Mungu wangu.
Rana, rana, rana ya kijiji. Rana, rana.
Dadangu, pole sana kwa aliyokukuta, lakini inawezekanaje mwache mtoto na mtoto mwenzie? Kwani uelewi majanga yanayotokea hapa kijijini? Tulitangaziwa hapa kijijini kuna hatari mno. Yaani unavyoenda kisimani unatakiwa uwe makini, unavyoenda shambani uwe makini. Hili tatizo limekuwa kubwa sana hapa kijijini. Watu wanapotea, watu wanakufa kiajabu, na kila akimshirikisha mwenyekiti, mwenyekiti hashauri jambo lolote lile, wala hashughuliki na kitu chochote. Sijui likimkuta yeye itakuwaje, atachukulieje, atachukua uzito gani kwenye hili swala.
Mdogo wangu, yule ni mtoto wa pekee ninayempenda. Hata shemeji yako akirudi, hata sijui nitamweleza nini, maana sielewi kabisa.
Najua ni jinsi gani unavyoumia kumpoteza mwanao. Naomba tuende kwa mwenyekiti tukamweleze hili jambo, tujue na hili atalichukuliaje.
Rana, rana, rana ya kijiji. Rana, rana. Rana, rana, rana ya kijiji. Yo rana, rana.
Tume mwanangu, karibu. Umebadilika, umekuwa mwanangu. Jamani, mjini kunabadilisha.
Mimi mwenyewe mama nimefurahi sana kurudi nyumbani.
Ndio.
Maana ni muda mrefu kweli yani.
Ni muda mrefu sana mwanangu. Umekaa sana. Habari za shuleni?
Mama, shuleni ni salama kabisa.
Karibu mwanangu.
Asante mama.
Umechoka?
Asante.
Kapumzike ndani waandalie chai.
Asante.
Karibu mwanangu.
Asante sana mama.
Hapa ndio nyumbani.
Nashukuru mama.
Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Karibu.
Wife, unajisikia uko huru kabisa. Hapa ndo nyumbani kwetu. Karibu ndani.
Rana, rana, rana ya kijiji. Rana, rana. Rana, rana, rana ya kijiji. Yo rana,